Kutoka Tanzania, mwakilishi wa Tanzania Sumaiya Shuaib Uthman, umri wa miaka 13, ndiye mshiriki anayefuata.
Ilikuwa ni Jumamosi ya tarehe 31 mwezi wa 8.
Coming to the stage now is the representative of the United Republic of Tanzania, Sumaya Shuaib Uthman.
Kwa wengi hii ilikuwa ni siku kama siku zingine, ila kwa familia ya mzee Shuaib
والآن مع المتسابق من جمهورية تنزانيا المتحدة Sumaya Shuaib.
hii ilikuwa ni siku nzito sana kwao.
Nakumbuka kipindi nimefika katika juzu 10 2020, nilikuwa naambiwa nilete karatasi 5, nilikuwa nipo juzu 15. Nilikuwa nasoma mfano swafha, naanza qala lamma qul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Naambiwa nilete swafha moja, muda mwingine nashindwa, naenda kwa ustadhi, naenda kusoma nashindwa, narudishwa. Muda mwingine mpaka nalia nashindwa kusoma. Lakini naambiwa vumilia, kuhifadhi Qur'ani sio kitu kirahisi, lazima upitie misukosuko.
Katika hali ya kawaida tu ilikuwa ni vigumu sana kuhisi ama kutambua kwamba katika mazingira tulionayo Sumaiya anaweza kushiriki katika nafasi aliyoshiriki kushindana na watu ambao wana uzoefu kidunia katika usomaji wa Qur'ani, lakini pia liliwezekana kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo alikadiria hilo.
إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون.
Hasbuk.
Sumaiya amezaliwa katika mkoa wa Dodoma, wilaya ya Kongwa, katika kijiji cha Kibaigwa mwaka 2010 na amekulia hapo. Baada ya miaka mitatu hivi minne ndo alihamia Dar es Salaam. Nina watoto watano, yeye ni katika familia ni mtoto wa nne. Kakake alihitimu Qur'ani tangu mwaka 2023 kwa anasoma Nairobi, na yeye anasoma hapa, amehitimu tangu 2023 mwishoni. Na kuna huyu mdogo wake yuko na juzu ya 15, na kuna huyu dada yake naye alifikia juzu ya 15, lakini baada ya kuanza chuo ikashindikana kuendelea na masomo ya dini.
Hapa baba wa Sumaiya anatupa kwa ufupi safari ya elimu ya binti yake.
Anasoma katika shule ya Chamanzi Islamic kidato cha kwanza, lakini pia anasoma katika chuo cha Chamanzi hapo hapo katika chuo ambacho kinaitwa Ibn Mahatum Zuena binti Saidi. Ni chuo ambacho hakina muda mrefu sana, lakini kabla ya hapo alianza kusoma katika chuo kingine kabla ya hicho, lakini akiwa na mwalimu huyo huyo. Baadaye vyuo vikaja vikagawanyika, ndo akabaki na mwalimu wake kwenye chuo ambacho nimekitaja, na hivi ninavyoongea pia anasoma katika chuo hicho hicho cha Ibn Mahatum Zuena binti Saidi. Kipo ndani ya Chamanzi na kipo karibu na shule anayosoma, shule ya sekondari. Lakini pia shule msingi amesoma katika shule ya Chamanzi Magengeni, shule ya Chamanzi Magengeni kuanzia darasa la saba mpaka darasa la kwanza mpaka la saba, na alihitimu tangu mwaka jana. Mwaka huu ndo akawa ameanza kidato cha kwanza katika shule ya Chamanzi Islamic. Na masomo yake ya dini ameanza akiwa na umri wa miaka 5 hivi mpaka 6, lakini alianza kuhifadhi Qur'ani baada ya kufikia miaka 7 mpaka 8 ndo alianza kuhifadhi Qur'ani, na alikuja kukamilisha kuhifadhi Qur'ani akiwa na miaka 11, 12 ndio alikamilisha kuhifadhi juzuu 30. Lakini kabla ya kukamilisha kuhifadhi juzuu 30 alikuwa akiingia kwenye mashindano ya kimadarasa, mashindano ya kikanda, na mara nyingi alikuwa akifanya vizuri. Na nakumbuka mwaka jana pia aliingia katika mashindano ya kitaifa ambayo yalikuwa yakisimamiwa na taasisi ya Al-Hikma. Alipata nafasi ya 3 kama mshindi, na katika mashindano mengine madogo madogo mara nyingi ameshiriki, lakini amejitahidi biidhnillahi karimu, hajawahi kushindwa, na anaendelea hivyo mpaka Juzi wakawa wameshirikishwa kwenye mashindano ambayo yameunganisha dunia, lakini yalifanyika ndani ya nchi kabla ya kumpata nani ataiwakilisha Tanzania, na hatimaye baada ya kufanya mchujo akabahatika yeye biidhnillahi karim kuingia kwenye nafasi ya kushindanishwa kwa maana ya kuiwakilisha dunia kama Mtanzania, na alhamdulillah Allah ameafikisha pia ameingia katika uwanja wa Taifa juzi tarehe 31. Amewakilisha Tanzania akiwa amejumuishwa na mataifa yasiyopungua 11, na wabillahi alhamdu, Allah amewafikisha soma kadiri ya haja kushindana na wale wenzake, na mwisho amepata nafasi ya 5 kidunia. Na kwa hili mimi niseme namshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ni jambo kubwa ambalo hatukutaraji, lakini pia tunamwombea dua Mwenyezi Mungu amwafikishe, amuhifadhi, amlinde na amuongoze, lakini pia ampe uwezo zaidi ya haya aliyofanya.
Kama ilivyo kwa wengi, safari ya kujifunza Quran haikuwa rahisi wala nyepesi kwa Sumaiya.
ذلك تقدير العزيز العليم.
Kipindi nipo tahfidhi nilikuwa nakaa pale nasoma. Mfano nikaenda sura sijui zaidi ya siku mbili nilikuwa natandikwa bakora, muda mwingine mpaka mtu inafikia kipindi hutaki kwenda chuo. Lakini unajikaza unaenda hivyo hivyo, endapokuwa muda mwingine sura unahifadhi ugumu mpaka unalia ndo sura inakaa. Ustazi wangu Sheikh Saidi ndio alikuwa ananipiga bakora sana. Ilifikia kipindi alinipiga mpaka nikastaki kwenda chuo, lakini sikukata tamaa, niliendelea kusoma na mpaka sasa hivi imenisaidia.
Katika safari ya mafanikio ya Sumaiya wengi wametia mkono, ila baba wa Sumaiya anasema huyu ni wa kupigiwa mfano.
Katika malezi, mwalimu wa kwanza ni mama, na kama mama atakuwa amefeli katika malezi, basi ni vigumu sana kumwandaa mtoto akatambulika kijamii. Hivyo nimpongeze mama yake pia kwa malezi na masimamizi na usimamizi, kwa sababu yeye ndo kwanza kumsimamia na yeye ndo kwanza kumuelekeza, na kama angefeli katika hayo pia na Sumaiya pia angefeli, kwa sababu tunasema mama ni chuo cha kwanza katika nyumba, na mama anasikika sana kwa watoto, na muda mwingi ndo anashinda na watoto.
Kilichomfanya Sumaiya anafanya vizuri, kwanza kabisa yeye binafsi anaipenda Qur'ani, na huwa katika udogo wake alikuwa anasoma Qur'ani kabla hajaijua vizuri, akawa hata anaikosea. Na kitu kingine, ana jitihada kubwa, hata usiku anaamka anasoma Qur'ani na anaomba Mwenyezi Mungu. Wakati akiwa mdogo alikuwa akisikia hata watu wanasoma, yeye akiwa hawezi kuisoma Qur'ani, akawa yani anasoma kwa kuikosea vile, mpaka huwa tunacheka jinsi anavyoikosea hiyo Qur'ani. Na nikaona hiyo dalili huyu mtoto kwa baadaye Mwenyezi Mungu anaweza akamjalia akawa anaisoma Qur'ani vizuri, maana haijui lakini anaiga, lakini anaikosea.
Jitihada alionayo yeye, yawezekana usiku wenzake wamelala, akasimama akawa anasoma Qur'ani, kisha akafanya swala na dua mbalimbali. Ili ni jambo ambalo mara nyingi akilifanya, na kadiri ya haja kwa siku ambazo anaona kuna jambo ambalo liko mbele yake, basi huwa anaongeza jitihada zaidi ya kawaida ya vile anavyofanya kadiri ya anavyoweza. Kwa mfano, kwa kipindi hichi ambacho amechaguliwa kuwa ni mshindi wa kitaifa kwa ajili ya kuiwakilisha Tanzania kama ni sehemu ya mashindano ya kidunia, aliongeza jitihada zaidi na kufika mpaka mahala kufunga baadhi ya masiku kwa ajili ya jambo lake. Hii ni jitihada yake binafsi, lakini sisi hatukumsimamia funga kwa ajili ya hili, lakini yeye aliona kuna sababu na haja ya msingi kufanya hivyo. Lakini si kwa kufanya hivyo tu, lakini pia alikuwa akijituma kusimama usiku kwa ajili ya swala na kumwomba Mola wake, lakini pia kusoma Qur'ani nyakati nyingi hasa za usiku. Hii imemfikisha katika eneo ambalo tunaweza kusema lina tija na yeye katika ushindi wake inshallah.
Uso kwa macho na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hali ilikuwaje kwa Sumaiya?
Sumaiya, sogea kwa mama yetu kwa ajili ya kupokea zawadi.
Ile siku wakati ndo naitwa mshindi wa tano juzu 30 ni Sumaiya, niliinuka kwa furaha na nikatembea mpaka pale nilipofika pale nikasimamishwa.
Nikamkuta rais, niliona kama ni kitu cha ajabu kumpa mkono, lakini nikampa mkono, akanikumbatia, tukaongea, akaniuliza una miaka mingapi, nikamjibu na miaka 14. Akaniuliza unaitwa nani, nikamwambia naitwa Sumaiya Shuaibu. Hayo ndio alioniuliza, kisha akanipatia zawadi.
Mashaallah. Mheshimiwa Rais, nikumbushe kwamba pamoja na zawadi hiyo ya hundi ya fedha, lakini pia ana tiketi ya Umra. Atakwenda Umra ikiwa ni zawadi kutoka taasisi ya Ibn Battuta. Mashaallah, mashaallah. Mashaallah, mashaallah.
Haikuwa kazi rahisi kushika nafasi ya 5. Walipokeaje ushindi huu?
Tulifurahi sote kwa pamoja, lakini furaha huwa zinatofautiana. Mimi mwenyewe binafsi nilifurahi sana, na baada ya ile tukio nilienda msikitini nikaswali rakaa mbili kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ushindi ule niliupokea kwa furaha mbili tofauti. Moja kati ya hilo ni kwamba ule ni ushindi ambao niliona ni ushindi mdogo, lakini ushindi mkubwa hauko pale. Ushindi mkubwa tunaamini ni vipi atahifadhi Qur'ani yake, lakini akafika mbele ya Mola wake akiwa ameridhiwa kutokana na hiyo Qur'ani yake. Na huu ndio ushindi ambao mimi nauangalia unaweza kuwa na tija zaidi kuliko ule ushindi wa uwanjani. Ijapokuwa ushindi wa uwanjani ni ushindi ambao utampa matumaini, kuongeza jitihada na kutambua kwamba mimi sasa natakiwa nifanye jitihada zaidi ya hii, kwa sababu tayari dunia imenimulika na taifa limeniona na watu wote wamenipa dhamana ya kuiwakilisha Tanzania.
وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون.
Jambo la kwanza ninalolifanya kwa kuisaidia familia kuacha tu Sumaiya, kwanza kabisa kabla hawajaenda shule nawahimiza waswali, wamuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kujikinga na shida mbalimbali, matatizo mbalimbali, na Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika masomo yao. Na jambo la pili, wakisharudi katika nyumbani, wakishatoka shule, huwa nawasimamia wanaswali kabla ya yote. Kishamaliza kuswali wanakula chakula, kisha wanaenda madrasa, na wakirudi madrasa na huwa nawauliza mmesoma sura gani, na najaribu kuwasikiliza.
Atangaye sana anajua hujua. Jitihada za Sumaiya hazikumwacha patupu.
Watu walionisaidia sana, yupo ustadhi wangu Sheikh Saidi pamoja na wazazi wangu, mama yangu na baba yangu walionilea. Wamenisaidia na kunihimiza sana kusoma sana Qur'ani, kunihimiza kwenda chuo kwa wakati, kusoma na kusogea mbele na kunisikiliza pia.
Jitihada za watu wengi zimefanyika, ni kweli, na mikono ya watu wengi imetumika na kauli za watu wengi zimetumika. Lakini ukiondoa kauli ya mama yake ambaye ndo mlezi wa kwanza, lakini pia kuna jitihada binafsi ambaye mwanafunzi binafsi amefanya. Na kama nilivyokuambia mwanzo, mlango huu unaoona unatoka wanafunzi wanne, alafu ni wa familia moja, wanasoma chuo kimoja na wanafundishwa na mwalimu mmoja, lakini bado ule ufahamu wao au uelewa wao na kule kufaulu vizuri kumaangukia kwa Sumaiya. Kwa hiyo baada ya mama, basi jitihada ya juu kabisa kafanya mwanafunzi husika, kwa sababu amefika katika level ambayo hatukutaraji, lakini pia masomo yanayofundishwa ni hayo hayo na chuo ni hicho hicho na muda unaondokea nyumbani ni huo huo. Kwa naamini baada ya mama basi atafuata Sumaiya.
Sumaiya anatamani kuwa nani Allah akimjalia kuwa mkubwa?
Nikiwa mkubwa natamani niwe daktari. Natamani kuwa daktari kwa sababu napenda, yani kwanza pia napenda jinsi walivyo madaktari, na pia ni kazi nzuri, na pia inaweza kusaidia jamii kupunguza magonjwa na kadhalika.
Bwana we, majirani hawakuwa nyuma, nao walitia neno.
Sumaiya ni jirani yangu, ni huwa anapenda kuja hapa dukani kwangu, anakuja kununua vitu vya dukani. Ni mtoto mkarimu, mtiifu, wala hana makundi makundi. Ni mtoto mpole, mtoto anayependa kujituma, Ni mtoto ambaye ni mcheshi, ni mchangamfu, yani ni mkarimu kiuhalisia wake, afu ni mtu wa Mwenyezi Mungu, yani mtu wa dini ambaye anaipenda dini.
Kalamu ya mwandishi wetu haikuishia andika hadithi tamu ya Sumaiya binti Shuaib. Ilidiriki omba Sumaiya asome sura yake pendwa katika Quran.
Sura ninaipenda kuliko sura zote ni Sura Maida, ndio ninaipenda sana. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqud. Uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaykum ghayra muhillis saidi wa antum hurum. Inna Allaha yahkumu ma yurid. Ya ayyuhalladhina amanu la tuhillu sha'air Allah wala ash-shahra al-harama wala al-hadiya wala al-qala'id wala آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.